Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Tumaini Media, ikiwa leo ni siku ya Jumatano tarehe 23 mwezi wa 7 mwaka 2025, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu asubuhi ya leo. Ninaye waletea tafakari hii ni mimi Padre Dennis Ngumba, mkurugenzi wa miito Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 5 na mstari wa 9 mpaka wa 15. Na Injili takatifu inatoka katika mwinjili Mathayo sura ya 13 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Tusikilize Injili takatifu. Yesu alitoka nyumbani akaketi kando ya bahari. Wakamkusanyikia makutano mengi, hata akapanda chomboni akaketi, na ule mkutano wote ukasimama pwani. Akawaambia mambo mengi kwa mifano, akisema, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Hata alipokuwa akipanda, mbegu nyingine zilianguka karibu na njia, ndege wakaja wakazila. Nyingine zikaanguka penye miamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara zikaota kwa udongo kukosa kina, na jua lilipozuka ziliungua, kwa kuwa hazina mizizi zikanyauka. Nyingine zikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikazisonga. Nyingine zikaanguka penye udongo mzuri, zikazaa moja 100, moja 60 na moja 30. Mwenye masikio na asikie. Neno la Bwana. Wapendwa ndugu zangu, Kristo anabaki kuwa mwalimu mahiri na mwalimu ambaye mara zote na muda wote anapenda kueleweka, ili wanafunzi wake na wale wote ambao wanamsikiliza waweze kweli kusikia fundisho hilo vizuri, liweze kuwajenga na kuwaimarisha katika maisha yao ya kiimani. Tazama, Yesu anatumia mfano. Mfano ni njia nzuri ya kumfanya mwanafunzi aelewe, na Yesu anatoa mfano wa mpanzi. Kwa kuwa ni mfano, maana yake ni hii kwamba mpanzi ni Yesu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe mpanzi, na mbegu ndilo neno la Mungu, mbegu ndilo neno la Mungu, na ule udongo ni mioyo ya watu, nafsi, udongo, ardhi, yani namna gani tunapokea hizo neno, namna gani Yesu anapanda kwetu na namna gani tunaweza kulipokea. Kumbe hakika huu ni mfano, lakini wapendwa ndugu zangu, fundisho la mfano huu linamgusa kila mmoja, linamgusa kila mmoja. Fundisho la mfano huu linamgusa kila mmoja, na hivyo tuangalie kwa jinsi gani tunaenenda, jinsi gani tunaishi kwa kulisikiliza neno la Mungu. Wapo baadhi yetu ambao wanasikia neno la Mungu, wanahubiriwa, lakini hawazingatii lolote. Yaani tunakwenda kanisani kwa mazoea, masomo yanasomwa, padri anahubiri, lakini hawazingatii lolote. Kumbe Kristu anapanda mbegu, lakini anakuta zinatua katika udongo au katika moyo ambao hauzingatii chochote, haujali, unachukua kila kitu ni kama kawaida. Kumbe wapendwa, hili ni kosa, hili ni kosa. Lakini pia wapo wengine ambao wanahubiriwa neno la Mungu, wanakwenda Jumapili, wanasikia neno la Mungu, wanazingatia kwa kitambo, kwa kitambo kifupi, kwa kitambo kifupi. Pengine mmoja anakuwa msikivu, mwenye uchaji kwa sababu ana shida fulani, au mwingine Anakwenda kanisani, anasikiliza vizuri, anazingatia, na akitoka hapo, kwa sababu ya maisha mengine, anapoteza kile ambacho alikuwa amekisikia. Kumbe na hii nayo sio sahihi, na hii sio sahihi kabisa. Neno la Mungu liweze kweli kugeuza maisha yetu. Lakini wapo wengine ambao wanahubiriwa, wanalisikia neno la Mungu, lakini wako bize, wako bize. Hii ndiyo dhambi ambayo wengi tunaingia katika dhambi hii ya kusema kwamba niko bize, ya kusema kwamba niko bize na biashara, niko bize na kazi. Na hivyo muda mwingine hata ule muda wa kusikiliza neno la Mungu hatuna. Tunakuja kanisani, lakini tunataka mahubiri yawe mafupi, tunataka misa iwe fupi, tunataka tusisikie matangazo ili kuondoka kuendelea na shughuli zingine, kwa maana kwamba tuko bize. Kumbe wapendwa, hili neno bize kwa kweli ni neno ambalo linaharibu maisha yetu ya kiroho. Nikwambie kitu kizuri mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Tenga muda vizuri wa kusikiliza neno la Mungu, ukawe mtulivu, ulisome, ulisikilize, uliweke kwenye matendo. Yote unayoyatafuta utayapata. Unapata nguvu ya kwenda kazini, unapata nguvu ya kufanya biashara, ni kwa sababu ya neno la Mungu. Ni kwa sababu, lakini kama ukianza kupuuzia ujumbe wa Mwenyezi Mungu, uko bize, hauzingatii, unafanya mambo yako, itafika mahali hakika yote utakayokuwa unayafanya utafeli, kwa sababu haujampa Mungu sifa na utukufu. Tazama katika somo la kwanza, Waisraeli wanamlalamikia Mungu kwamba wako jangwani, hawana maji, hawana chakula. Na Mungu anatenda muujiza. Mungu anatenda miujiza. Anawapa mkate, anawapa mana. Ndio hiyo ni utangulizi wa kwanza, ishara ya kwanza ya Ekaristi Takatifu. Wanakula mkate, wanapata nguvu, wanaendelea na safari. Wanakula mkate, wanapata nguvu, wanaendelea kufika katika nchi ya ahadi. Kumbe ukilizingatia neno la Mungu vizuri, na neno la Mungu linatoka kwa Kristu aliye Ekaristi Takatifu, utapata nguvu ya kuendelea. Tazama, Mtakatifu Jerome anatufundisha vizuri, anasema asiyejua maandiko matakatifu hawezi kumfahamu Kristo. Na Kristo anasema yeye ndo njia, ukweli na uzima. Kumbe katika siku hii ya leo tujiondoke na fundisho lifuatalo. Tutenge muda wa kusikia maandiko matakatifu, tuyaweke kwenye matendo ili tuweze kupata kuzaa matunda. Matunda yake ni haya: upendo, ukarimu, imani na mengine yote yanayofanana na hayo. Tumsifu Yesu Kristo.